Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Ikipita halua, akiiwekea mkono sampuli hii akimenya, halua ya watu 10 hula peke yake. Sasa wakiipata halua kama hii, wao furahi, wakasema leo hapa mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo hili la kumwambia mtu karibu si rahisi mpaka mtu awe na imani. Siku moja kulikuwa na watu wanakula chakula, mmoja akawaona wenzake wameketi kwa mbali, akatoka na sauti na ukelele kwa kuambia, mwafanyaje huko? Basi akajibu mmoja kwa ukelele mkali, twala. Sasa yule mwenzake akamwambia, umeharibu, umeharibu, yule halikwi, tutainuka na njaa hapa, lakini tulia, najua mimi nitamtengeza vipi. Mwala nini? Sasa yule aliyemwambia mwenzake tulia, najua mimi nitamtengeza vipi, akamwambia twala sumu ili asije, manake akija hakutobakia kitu. Basi yule jamaa akasema hakuna watu wakajikusanya namna vile wakawa wanakula sumu, huyu hataki nende. Basi naye akamjibu, nami naja, nimechoka kuishi, wacha nile sumu nife. Akaenda akawaumiza kwa matonge, wenzake wakainuka na njaa, wakashika njia wakaenda zao. Angalia, kwa hili si yoyote mtu kuweza kumwambia mtu kwamba karibu. Na hapa pia kuna watu wako very sharp, ameambiwa kwamba ni sumu, lakini akaona kwamba asi sumu, ni hawataki tu nende. Ni wangapi hapa wanaomjua Sheikh Ahmad Msallam rahimahullah? Sheikh Ahmad Msallam ni miongoni mwa mashekhe walikuwa tegemewa, naweza nikasema sio hata kule kwetu Kenya, hata East Africa. Mashallah, Mwenyezi Mungu alimpa elimu la kutosha kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyomjalia, na akili yake ilikuwa akili very sharp, na muumini siku zote astahiki kuwa na akili kama hiyo. Kule kwao Bajunini, huu shekhe ni Mbajuni, uji huwa wanatiliwa kwenye mabakuli, na wakinywa uji kina Sheikh Msallam rahimahullah huinua kwa sampuli hivi, wakanywa hivi. Sasa walikwenda miongoni mwa nchi walizoalikwa, kikaja chakula mfumo wa uji kwenye bakuli la uji. Sasa shekhe kwa nadharia yake akaona huu ni uji, basi akalitukua lile bakuli, hutaka kunywa kama anavyokunywa uji kule kwao. Sasa alikuwa na mwenyeji mmoja pale, mwenyeji akamdara, akamwambia shekhe, haifanywi hivyo, hailiwi hivyo. Basi pale pale shekhe akamwambia, sinywi, naliangalia bakuli liko vipi. Hapo kwa hapo akamgeuzia kwa kumuonesha, siko kwenye kunywa, lakini naliangalia bakuli limetengezwa kwa mfumo gani. Lakini na maana ya kwamba kwa hili hili la watu ama mtu kumwambia mtu karibu, si yoyote awezaye kumwambia mtu karibu. Lakini hii ni haya kati yangu mimi na wewe, lakini kuna haya baina al-abdi wa rabbihi, kati ya mja na Mola wake mlezi. Na hapa ndipo nitakapopashikilia kwa siku ya leo kwa dakika zilizobakia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba siku moja, istahyu minallahi haqqal haya, muoneni haya Allah tabarak wa taala, haki ya kumwonea haya. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia, inna nastahi ya Rasulullah walhamdulillah, sisi twamuonea Allah tabarak wa taala, alhamdulillah, tushukuru kwa hilo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laisa dhaka, sio haya hiyo mnaoifikiria nyinyi, lakini mwenye kuwa na haya, haki ya kuwa na haya, falyahfadh ar-ra'sa wa ma wa'a. Mtume akamwambia ni ahifadhi kichwa chake na vilivyokusanywa na kichwa chake. Kichwa kimebeba mambo, na miongoni wa vitu vilivyobebwa na kichwa kuna vitu vitatu muhimu sana na mwanadamu takawe na tahadhari navyo sana. La kwanza macho, la pili mdomo, la tatu masikio. Na vitatu hivi nakala zake ni nyingi, na wanazuoni wametoa nakala nyingi kuhusu hivi vitatu. Lakini angalia ulimi ambao kwamba uko ndani huo mdomo, tuambiwaje? Ihdhar lisanaka ayuhal insanu la yaldaghannaka fa innahu thawban. Ewe mwanadamu, tahadhari na ulimi wako, usije ukakudona ulimi wako, kwa sababu ulimi ni nyoka. Sitoshi, kwenye masikio, mmoja liliambia sikio lake, ya udhun la tasmai ghaira alhuda abada inna istimaaka lilauzari auzaru. Ewe shikio, usisikie yasiokuwa ya uongofu, kusikia kwako ambao kwamba ya madhambi na makosa, basi pia huandikiwa madhambi na makosa. La tatu ni macho haya, tuambiwaje? Kullu alhawadithu mabda'aha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Mambo yote hutokea kwa mtu kutizama, na kule kutizama ndio shida yote hupatikana. Kisha akapiga mfano kwa kusema, na moto mwingi unaowaka ukachoma majumba na misitu na kila kitu kutokamana na cheche ndogo ndogo. Niwaulize swali kabla ya kuendelea na muhadhara wangu. Katika moyo wenye kutamani na macho yenye kuona, nani mwenye makosa kati ya moyo na macho? Naam, macho, moyo. Mshakuwa watu wawili ama pande mbili, group mbili hizo sasa. Nani kwa upande wa macho huweza kutuambia kwa nini macho, na nani hata kama ni mmoja kwa upande wa moyo, kwa nini kutuambia kwamba ni moyo si macho? Naam. Naam Sheikh,
Mimi kwa upande wa macho.
kwamba
Macho kwa sababu yeye,
ndio yenye makosa. Ehe.
kwa sababu kinyume na kuona macho, moyo usingefanya kazi yale ambayo yameonekana na macho.
Ehe.
Kwa hiyo macho
Yana makosa. Na suala kwako wewe, ushawahi kumuona kipofu taabani kwa mahaba? Uko hakuna? Nakuuliza, ushawahi kumuona kipofu taabani kwa mahaba? Hujawahi kumuona kipofu mwenye mahaba? Hujawahi kumuona kipofu uko in love? Bado hujaona? Ah, basi uangalie ulimwengu, unaweza ukaona. Naam, shukrani lakini kwa pointi yako. Barakallahu fik. Naam, ametetea yule asema naam. Nafsi inaongoza macho. Kwa hivyo na maana unaposema wewe makosa yako kwa moyo, macho hayana makosa. Naam. Nafikiri mko pamoja na yule eh? Tayib. Watu wa moyo hamutetei moyo ama shakubaliana sote? Tayib, ala kulli hal ni katika kuchangamshana na kutaka kupeleka muhadhara ili mpate kuwa pamoja na mimi. Lakini kiuhakika wa mambo kwa pande zote mbili huwezi kukosa hoja, lakini tizama macho huchangia pakubwa na mno na sana katika hata mtu kuvutika kwenye kufanya mambo. Kwa hivyo la kwanza kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema falyahfadh ar-ra'sa wa ma wa'a. La pili akasema waliyahfadh al-batna wa ma hawa, na mtu ahifadhi tumbo lake na vilivyokusanywa na tumbo lake. Ina maana tuwe makini sana kwa kuangalia katika matumbo yetu twaingiza nini. Leo Waislamu wingi, kwa kusikitisha, twaishi sisi kwa mambo ya haramu.
Tumo la Waislamu wengi limekuwa ni haramu, na hili ni kosa tena sana, na mtu astahiki kuhifadhi tumbo lake na vilivyokusanywa na tumbo lake. Wanazuoni hapo wakati ya mpaka miguu na mpaka mikono na vingineo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waliyadhkuril mauta walbila, na mtu akumbuke mauti na kusagika kwake na kumalizika kwake, kubakia kuwa ni mifupa. Leo ni wachache watu wanaokumbuka mauti. Na mauti haya haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bil mauti waidha, mauti ni waadhi tosha. Lakini nimeshuhudia mimi kwa macho yangu vitendo aina mbili kwenye maziara watu wanazika. Nimewahi kushuhudia watu wanazika na kuna mtu anakula karanga, kikwetu twasema njugu. Nimewahi kwenye mazishi watu wanazika na mtu kwa kipembeni anavuta sigara fegi. Maziarani ndipo mahali tunapozungumza kuhusu mpira. Maziarani ndipo mahali tunapozungumza biashara. Maziarani ndipo mahali tunapozungumza siasa.
Sema makaburini bana, maziarani hawakuelewi.
Maziarani naambiwa munielewi, makaburini ndio hayo, lakini nilitanguliza samahani kabla sijafikia, nilijua liko hilo. Kwa hivyo maziara kule kwetu twatumia neno hilo na makaburi twatumia neno hilo, makaburini. Kwa hivyo watu wamekwenda makaburini na wakawa wanakula karanga na sigara kuvutwa na mipira kuongelewa na siasa kutajwa na mabiashara hapo hapo. Hata hatufikirii lililomfika mwenzetu ndilo litakalotufika sisi. Twaona ya kwamba kama mwenzetu kajitakia mwenyewe kwa hali aliyokuwa nayo, ila hali ni hali ambayo kwamba kila mmoja atapitia. Lakini si wingi watu leo wanaofikiria mauti, ni wachache watu leo wanaofikiria mauti. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, waman arada al-akhirah taraka zinata dunya, na yote mwenye kuitaka akhera basi naache mapambo ya dunia. Faman faala dhalika faqad istahya min Allahi haqqal haya, bas atakayafanya hayo aliyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa amemwonea Allah tabaraka wa taala haya, haki ya kumwonea haya. Lakini kwa haya aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wachache sana waliobarikiwa na hayo, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waliobarikiwa na hayo. Lakini angalia leo kwa kukosa haya, angalia mabanati wa Kiislamu na wake zetu na mama zetu namna walivyotawaliwa na media leo na mitandao ya leo. Leo mabanati zetu na mabinti zetu wamekosa haya, wanajirikodi kwenye mitandao wa kila aina kutaka kuonesha mambo ambayo kwamba ni haramu kwao, lakini haya zimewavuka na hawana tena haya, hawajali lolote. Ukiangalia namna simu zinavyofanya kazi, subhanallah. Niwaulize suala, ni kifaa kipi kinachoshikwa usiku cha mwisho na kinachoshikwa asubuhi cha mwanzo? Naam, simu. Simu ndicho cha mwisho unachokiacha na simu ndicho cha kwanza unachokishika asubuhi. Simu kwa wambali wamekuwa karibu, kwa wakaribu wamekuwa mbali. Kwa kupitia simu huweza ndani ya nyumba moja mko watu 7 au 8, kila mmoja huwa na yake, hata analofanya mwenzako hulitambui. Na mpaka pia chakula tayari, ukiambiwa chakula tayari hata usikii, mpaka utumiwe message ambiwa chakula tayari, ndio huyo wainuka. Lakini kwa mbali ukimtumia message shakujibu. Kwa mbali utapata rafiki, Wa mtu aliyoko kwingineko. Lakini kiuhakika wa mambo, juu ya faida nyingi zinazopatikana kwa kutumia mitandao, lakini sisi kama Waislamu mitandao imetuathiri vibaya sana kwa namna ambavyo tunavyotumia, na hii yote imesababishwa ni ukosefu wa haya. Haiangaliliki mitandao, haiangaliliki mitandao. Watoto wa Kiislamu wako uchi wa mnyama, wake zetu hujianika kwenye mitandao. Na nikisema masala ya wake, mimi sana hulaumu waume, nasema ya kwamba ni ukosefu wa wivu. Kwa sababu vipi mwanamke mwenye mume aweze kujipamba kisha jirikodi kisha atume na apost, na wewe uko pale pale? Kuna wengineo wakijipamba pale kisha wakarikodi, humuuliza na mume wake, vipi, iko sawa hii, inaweza ipost? Mume akaitizama akamwambia hii sawa. Inna lillahi, amwambia hapo kongole, hapo safi kabisa, itapata likes nyingi mke wangu, hiyo irushi. Mume wa aina gani tukuweke kategori gani? Lakini tukitizama kwa kina ni ukosefu wa wivu na watu kuwa na wivu. Na mitandao hii wallahi imeharibu watoto wetu, watoto wadogo wadogo, watoto wadogo wadogo. Leo watoto, tusipende kuachia watoto simu. Angalia wewe sasa hivi mtoto wako akili utamwambia nini? Mpatie tab, mfungulie simu pale, mfungulie simu. Akifunguliwa simu basi unyamaze. Sasa pale anapocheza na simu, ile akili yake huwashachukuliwa na wale watoto wanazubaishwa na wale watoto kuleweshwa. Na niliwahi kuambia Waislamu wa Mombasa, na leo hili nalinena hapa, watu waketi chini masaa 24 kutaka kupanga na kuupangia Uislamu. Ndipo ninenapo siku zote, lao Uislamu ungekuwa ni chama, lao Uislamu ungekuwa kitu cha mtu, leo ungekuwa hakuna Uislamu. Lakini kwa kuwa ni dini ya Allah Tabaraka wa Taala, na mwenyewe kadhamini hilo kuhifadhi dini yake, ndipo pale wapangapo watu hawawezi kupangua yaliyopangwa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini tumeshikwa sana Waislamu na hii mitandao ya kileo. Kuna watu hupangia watu. Sasa hivi kuna mambo ya 2025, lakini watu waliyapanga 95. 1995 watu waliyapanga, lakini natija yake 2025 sasa hivi yapatikana. Kuna hichi kitu kinachojulikana AI. AI taka tuwe na tahadhari sana kama Waislamu. Na haya mambo taka tukaeni chini tuangalie tutaweza kudhibiti vipi haya mambo. Haya ni mambo yaliyokuja kutaka kutuharibia mwelekeo wa kidini yetu. Tusione kila jambo linalowekwa kwamba sisi utakiwa kheri, lakini mingi mambo yanayofanywa ni sisi kutakiwa shari na watu kutaka kututoa katika dira ya dini yetu ya Kiislamu. Leo mabanati wa Kiislamu kwa kukosa haya imekuwa hawana lolote tena, kwao imebakia jina tu la Uislamu, lakini aibu tupu kwa kukosa haya. Kuna mmoja asema, waruba qabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa alhaya fakana huwa dawa'un laha walakin idha dhahaba alhaya'u fala dawa. Waruba qabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa alhaya, na huenda ikawa kilichonizuia mimi kufanya la makosa si lenginelo isipokuwa ni haya, ikawa ni dawa kwake kwa mimi kufanya lile la makosa. Walakin idha dhahaba alhayau fala dawa, lakini haya ikishaondoka, kama huna haya huna dawa. Kwani hao tunaosema kwenye mitandao, wanaoyafanya kwenye mitandao, ni mwanzo kulinena mimi? Si mwanzo. Ni mwanzo kwa kuwa Sheikh hajalinena hilo, si mwanzo kwake, amelinena mara kadhaa na wengineo washayanena haya. Lakini angalia, kila tukiwaambia Msimamo wao ni ule ule na msimamo wao uko pale pale, si lengine wamekosa haya. Na ukikosa haya huna dawa. Ni jambo kubwa sana hili, taka sisi tujipambe nalo. Angalia, sisi tuogopana sisi kwa sisi, lakini hatumuogopi Mola wetu. Siku moja kule kwetu natokeza mimi na mtu yatokeza kwa mbali, akaniona na yeye alikuwa anavuta sigara. Basi aliponiona kule mbele akaleta nyuma na nyuma akaleta mbele. Si mbele kuna waka kule. Kanda shekhe hapa kaona. Basi akaigeuza ile sigara ili sipate kumuona. Lakini alhamdulillah mashekhe nasi kwa kuona tuko fiti. Ikawa tayari nishamulika na ikawa tayari nishamuona, lakini nilipopishana naye kwa salamu akanitolea, basi nami kafanya kama habari za sigara sizijui, kamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini moyoni mwambia na sigara nimeiona. Lakini angalia, niliyomkataza sigara si mimi, aliyemkataza sigara ni Mola wetu, ni Mola wangu na Mola wake. Astahiki yeye kwa haya anaonionea na heshima kwa anayonipa, astahiki kumwonea zaidi Mola wake haya na heshima kuliko hata mimi. Angalieni Umar radhiallahu anhu, kwenye kupita kwake kwa kutaka kujua hali za raia wake kwenye utawala wake, si alipita kwa mwanamke. Umar akasikia maneno makali yanayotolewa na mwanamke. Mwanamke akisema, tatawala hadha al-lailu wazwarra janibuhu walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shakka ghayruhu lazuziya min hadha as-sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal hayau yakfini wa akrimu bali an tunala marakibuhu. Wallahi, haya maneno napenda kwa kila mwanamke ayasikie. Mwanamke asema, tatawala hadha al-lailu wazwarra janibuhu, umekuwa mrefu usiku huu na umetisha pambizoni mwake. Walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu, wala mimi ubavuni mwangu sina kipenzi mwenye kucheza naye. Lakini fa wallahi laula Allahu la shaka ghairuhu, na hapa kwa Allah tabarak wa taala hapana shaka ni yeye peke yake. La zuzia min hadha sariri jawanibuhu, ingekuwa hichi kitanda sasa hivi utetemeka. Ni kitetemeko gani la kumpandisha mwanamume mwingine? Lakini mwanamke akasema makhafata rabbi, kwa kumwogopa Mola wangu mlezi, wal hayau yakfini, na haya inamtosheleza mimi, wa akrimu bali an tunala marakibuhu, na kumheshimu mume wangu na kumtukuza mume wangu, kitanda chake kisipandwe na mwanamume mwingine. Leo ni wangapi wanawake waliokosa haya wanaopandisha wanaume wengine kwenye vitanda vya waume zao? Leo ni wangapi wanawake wanaozini na wao wako kwenye ndoa? Ingawa kuna la masikitiko, wako waume wanaojua kwamba wake zao wanazini na hakuna wasiwasi. Dunia ya leo ni dunia ya mambo, ni dunia ambayo kwamba mengine ukisikia huwezi hata kuyasema mbele ya hadhara. Lakini ashawahi mwanamume kumtongoza mke wa mtu, na yuatongozwa na mume wake yuko hapo na hapo hapo, kwamba message yaingia, mwanamke muuliza mumewe ni mjibu vipi, amwambie mjibu hivi. Hapo hapo kamwambia mwambie akutumie pesa shilingi 5,000 za kule kwetu, na hapo hapo akatumiwa. Wacha hilo, kwa kushuhudia tokeo, na watu wengi hili tokeo walipata habari kwa mtu kutongozwa na mzungu, mzungu aliyoko uzunguni, alipokuja kwetu nchini Kenya, yule aliyokuwa akitongozana naye akamuita hoteli, na hiyo hoteli yule mwanamke alipelekwa na bwana wake, mume wake, kwenye ndoa. Alipofika pale, yule mwanamke amwambia mzungu wake, he is my brother, na yule mume naye humwambia yule mzungu, she is my sister.
Hali zafikia kwa sampuli hiyo na hali zimefikia hapo. Lakini yote haya sababu kubwa ukitizama ni kule kwetu kukosa haya. Kama huna haya, huna dawa. Hakuna lolote lenye kusaidia ikiwa Mola wako amekuvua haya. Alhayau min alimani walhayau la yati illa bikhair. Ndugu zanguni katika imani, simama kumwonea Mola wako haya ili na Mola wako akuonee haya siku ya hisabu na siku ya malipo. Wakati umekwenda tena sana, naomba nikome hapo kwa leo. Sitaki kuwachosha, wala siku nyingine mkisikia naja ukasema yule tabia yake yarefusha mpaka yoharibu. Naomba kwa hichi kichache Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Namkaribisha Sheikh wetu Nurdin Kish aweze kumalizia hapa palipobakia. Falyatafaddal mashkuran.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.